Asalamu alaikum guys, leo tumetoka kwa shamba na leo tunataka kumake peacemaker. Hii mimi naweza nikaiita kama peacemaker kwa sababu hii ikipata mvurugano kwa mwili yako, hii ndio inaleta amani kwa mwili yako. Inaleta amani kwa mwili yako namna gani? Ikipata tumbo yako, digestion yako ni mbaya, ina make peace. Ikipata mifupa yako uko na inflammation, ina make peace. Ikipata ngozi yako imechakaa, inatengeneza. Unaona? Ikipata mishipa yako haipeleki damu vizuri, inatengeneza mirija ya damu inaenda vizuri. Hii iko na vitamin A na iko na vitamin C na iko na B9 na B6 guys. Na tunajua hizo vitamin ni vitamin muhimu kwa mwili yetu. Iko na magnesium hii unaona, na iko na zinc. Ndio maana naambianga wa baba ni nzuri sana hii. Iko na mpaka zinc. Unaona? Wamama, hii inatengeneza mifupa, inatengeneza wamama wenye wako na dry vagina inakuwa nzuri na inakuwa yenye ladha hii. Hii inakusaidia kwa pressure na inasaidia kucontrol sukari level yako. Hii ndio inaitwa bamia ama inaitwa ladies finger. Hii ni peacemaker. Yaani tukianza kuiongelea uzuri wake hatuwezi tukajua tutaanzia wapi tumalizie wapi. Na pia inakufanya, inasaidia usipate ugonjwa wa kansa hii, na ni nzuri kwa kidneys. Na mnajua faida ya hii kwa wamama ni nzuri sana. Kama unaumwa na inflammation kwa mifupa, jaribu kutumia hii utaona. Na kama mjai notice, every month wanga ninatengeneza bamia, na raundi hii alhamdulillah kwa sababu tumezipata kwa shamba. Then tunaenda kwa hii. Hii nayo inaitwa stone breaker. Hii inaitwa stone breaker ama mzalia nyuma. Huu mzalia nyuma tunamdip tu kwa maji moto, alafu tumuache tu like 15 minutes, then atakuwa tayari kukunywiwa. Utajuaje ni mzalia nyuma? Kwa sababu ya haya matunda yamezalia nyuma. Huu naye stone breaker wanga natoa stone zote zenye ziko kwa liver, ziko kwa kidney, na anatengeneza digestion yako, na pia ni mzuri kwa kutengeneza gut na kwa kudetox mwili. Ana faida kubwa sana juu ya ini na ana faida nyingi sana za kuboost immunity zako, na hata hii okra ina boost immunity, na hii ina boost immunity maradufu, na ni nzuri kwa wale watu wameathirika na ugonjwa wa ukimwi kwa sababu inasaidia CD4 kupanda. Namna ya kukunywa, unaweza ukakunywa mara tatu kwa wiki, hiyo imetosha. Ukikunywa mara tatu kwa wiki ina cover hiyo wiki yote, hakuna tatizo utakuwa nayo na itakuwa imekuondolea tatizo. Kwa hivyo kama unaweza ukaipata, unaweza ukatumianga every week mara tatu, na unaweza ukapata capsules zake kwa maduka za dawa, na pia unaweza ukapata capsules zake. So guys, tutengeneze. Guys, ni kama venye nimesema, hii mzalia nyuma ana mambo mingi, tunamkata hivyo then tunamweka kwa chupa namna hii. Tukiweka kwa mchupa namna hii, ngoja maji isha kuwa mzuri, maji iko sawa, maji moto. Hii nao tunakata tu hivi. Hii tumesema ni peacemaker, inaleta amani kwa mwili yako na inasaidia mpaka macho na ina boost immunity zako na ni nzuri kwa mifupa. Hii kama uko na shida inflammation yoyote ya mifupa, hii itakusaidia. Na guys, mkumbuke hizi vitu si tunakunywanga leo inakusaidia leo. Utatake miezi 6 ndio itoe uchafu kwa mwili yako, itoe chemical kwa mwili yako, kwa sababu niliwaambia hizi vitu za asili zina maringo sana, zinajipenda sana, zinataka zitawale zenyewe. Kwa hivyo ukizoea kuzitumia itakuwa inafanya kazi dakika hiyo hiyo. Lakini kama wewe ni mgeni kwa hizi vitu, unazipatia kwa muda wa miezi 6, unatumia kama hii okra unaweza ukatumia every day, haina shida yoyote. Na hii mzalia nyuma unaweza ukaikausha ukaitumianga ikiwa powder, juu unaweza ukaharvest zikiwa nyingi, na wakati mwingine zinakosekana juu ya jua. So wakati ziko nyingi unazichukua unakausha, then unatengeneza powder yake, na pia unaweza ukapata capsules zake kwa duka. Guys, hizi vitu zote siku hizi unaweza ukazipata, unaweza ukapata capsules zake.
Hizi zote. So ni venye utapenda. Hiyo tutatumia siku 3. Hiyo maji ya okra imekuwa ndogo, nitaongezea maji ingine. So guys, baada ya dakika 15 hizi dawa zote zitakuwa tayari kuanza kukunywa. Hizi zitakuwa tayari. Sawa. Na hii mzalia nyuma unaweza ukichemsha unaweza ukaua vitamin za mzali. Hizi vitu hazitakangi kuchemshwa, inatakanga tu unazisoak kwa maji moto, na pia unaweza uka blend kama juice. Sawa. So ni venye utataka. Unaweza uka blend ukakunywa kama juice, na pia unaweza ukasoak venye nimesoak kwa maji, na sana sana inakuanga nzuri. Acha nizifunike ndio zipoe. Sana sana inakuanga nzuri wakati ume blend ama umeisaga kama powder, alafu unaweka maji warm, alafu unakunywa. Tumesema mara 3 kwa wiki, glass tu moja asubuhi ukiwa empty stomach. Hii unaweza ukakunywa mara nyingi venye unataka. Kama unaweza ukakuwa na hizi, unaweza ukakunywa mara nyingi venye unataka. Mimi nimeziita peacemaker. So unaona sasa peacemaker kwa tayari na ni mzuri, unaweza ukapaka pia kwa, unaweza ukampaka kwa nywele, unaweza ukapaka kwa uso na uso yako ikakuwa nzuri. So guys, I hope tunaendelea vizuri, mnaendelea vizuri, Mungu anazidi kuwabariki. Kwa hivyo kama uko na shida yoyote ya liver, kidney stone na unataka kuweka hizo mwili yako ikuwe na nguvu, zoea kutumia hizi vitu. Hii nimesema mzalia nyuma stone breaker ni mara 3 kwa wiki, na hii unaweza ukatumia hata glasi 10 kwa wiki, haina shida yoyote. So mi hii ikiisha nakuwa nimemalizana na mwezi, but kabla hii nitaongezea jagi ingine moja ya maji. So kila siku nikitoa glasi moja nitakuwa naongezea ingine. Guys, tuseme nini? Tubarikiwe na usubscribe kama hujasubscribe, hit notification, tuendelee kuwa pamoja. Na wapenda na Mungu awabariki sana.